Wakazi wa kijiji cha Kitwai B kilichopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamelalamika kitendo cha zoezi la kurudiwa kura za maoni ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji kupitia CCM, ambayo wanadai kwamba tayari walikwisha kufanya uchaguzi Oktoba 23, 2024 na mwenyekiti waliokuwa wanamtaka alishinda kwa kura zaidi ya 400, lakini uchaguzi umerudiwa huku watu wanaodaiwa kuwa ni wavamizi wakiruhusiwa kupiga kura na kuharibu uchaguzi huo.
Kwa majina naitwa Baraka Lazaro, ni mgombea mwenyekiti wa kijiji cha Kitwai B, na tulifanya uchaguzi tarehe 23, tukafanya na uchaguzi tuliofanya nilishinda kwa kura 1007 na mwenzangu naye amepata kura 681. Sasa cha ajabu, baada ya uchaguzi kumalizika na kura kuhesabiwa na kutangazwa, hapo hapo baada ya hapo, cha kushangaza tarehe 25 tukaona marudio ya uchaguzi ambapo hakuna taarifa yoyote tuliyopata. Ni kwamba katibu wa wilaya na katibu wa tawi la Kitwai B ndio wamepanga hiyo uchaguzi na kuwaleta mapolisi. Magari manne zimekuja kwenye kijiji cha Kitwai B na marudio ya uchaguzi rudiwa kwenye vitongoji. Cha ajabu, kitongoji cha Longishu ambacho kuna wakala alipelekwa sehemu inaitwa Lorpande ambao hakuna wakala wa kwangu alienda kusimamia kura hizo. Kwa hiyo katika vituo vyote sita vya kijiji, vitongoji vya Kipariko, Meng'oribo, Olchilichili na Ngurinyi. Yaani baada ya kura hizo tena kukusanywa mara ya pili, nikashinda kwa kura 900, nikashinda kwa kura 928, ambacho cha ajabu kuna kura za sehemu iliyoletwa ya Kilindi ambayo ndio kuja kuhesabiwa kwamba eti kuna kura 1600 ambayo ni feki. Naomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sisi wana Kitwai B, wapenzi wa chama na wananchi tunakulilia haki yetu isipotee. Tunaomba katika urudiaji ya kura iliyorudiwa ambayo tunanyimwa haki yetu, utuangalie mama yetu.
Majina naitwa Elia Ngotiek, ni mkazi wa kijiji cha Kitwai B. Kinachoshangaza kwa uchaguzi ya 23 mpaka jana tumemaliza uchaguzi 23. Tumemaliza ikatangazwa mwenyekiti amepita kwa kura 1007. Mwingine akapata kura 680. Sasa ilivyokwenda kulalamika akapokelewa haraka haraka, kura ikaja kurudiwa, alafu magrupu ya polisi imejaa hapa. Na mwenyekiti wa CCM kata na diwani mstaafu na malaigwanani na mwenyekiti wa kitongoji wamepelekwa ndani mpaka leo. Hamna samana, hatujui tumekosea nini. Tunanyanyasika sana. Serikali ya CCM, angalieni wananchi, kwa sababu wananchi tunanyanyasika sana. Tunanyanyasika sana. Hawa wana nia mbaya na chama kwa sababu wanataka kufukuza watu wengi hapa. Kwa wapeleka waende chama zingine kwa ajili ya mtu mmoja. Huyu mtu mmoja hatumtaki. Tumeshachagua kiongozi. Hatumtaki. Hatumtaki. Kwa sababu tumeshachagua kiongozi. Na kiongozi huyo ni tuliochagua ni ya Kitwai, sio ya wilaya wala sio ya mkoa. Kama Fidifoss anakuja anazunguka mpaka vitongojini, amani iko wapi? Amani iko wapi? Tunataka serikali aone na asikie. Rais Samia, tunakupenda sana. Samia hoye! Samia juu! Samia juu! Samia juu! Naomba mama uangalie kilio chetu. Wana Kitwai tunanyanyasika.
Kwa majina naitwa Sinyati Yohana Olokoyo, naishi katika kijiji cha Kitwai B. Tumefanya uchaguzi mwaka huu 2024 mwezi huu wa 10 tarehe 23. Lakini cha kushangaza tumefanya kura tukamaliza vizuri, amna chochote kilichofanyika mbaya. Lakini baada ya kura wenzetu walikamatwa, tumeshangaa. Wenzetu walikamatwa, mwenyekiti wa chama wa kata yetu alikamatwa, alikamatwa mwenyekiti wetu wa kitongoji, alikamatwa na wazee mbalimbali laigwana ni hapa Kitwai, na hatujajua ni nini, kwa sababu gani hawa watu wamekamatwa na mpaka leo hawajapata samana ya kutoka mpaka leo. Sijui ni kosa gani ambaye sisi tumefanya ambaye haiwezi kuthamini, hamna mtu anayeweza kuthamini watu wetu. Alafu cha kushangaza zaidi, katibu wa wilaya Lesimba alikuja hapa akawa anatunyang'anya kura zetu kwa nguvu, anawanyang'anya wakala wetu kura zetu kwa nguvu bila hata sababu.
Tukashangaa jana. Sasa tunaomba serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia utusaidie, kwa sababu Kitwai B tunalia sana. Mwenyekiti ambaye katibu wa wilaya anataka, sisi hatujakubaliana nayo. Sasa sisi tunashangaa kwa sababu kijiji ambacho tunaishi wapo Waswahili wengi tu tunaishi nao, lakini kitu ambacho tulikataa ni watu wengine waliohamia hapa Kitwai bila kutumia usalabu wowote na bila kutumia sheria ya Tanzania.
Katibu wa CCM mkoani Manyara Idi Mkoa, ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa CCM katika mkoa huo, amesema kwamba kulitokea hali ya vurugu, ikaamriwa uchaguzi huo uweze kurudiwa, lakini hakuna boksi ambalo lilichukuliwa kama inavyodaiwa.
Unajua kule Kitwai kuna mchanganyiko wa Masai na watu wengine wale waliohamiaga kutoka nani kule kuna Longish, unafahamu Longish?
Ndio.
Sasa walipoenda kupiga kura wale Wamasai wakawakatalia watu ambao ni yaani wakabila, yaani watu ambao sio Wamasai kupiga kura. Umeona? Kwa hiyo kilichofanyika ikatokea vurugu sasa. Wale wanataka kupiga kura alafu na hao hawataki kupiga kura. Kwa hivyo tokea ile vurugu nikawaambia waahirishe, warudie tena leo kwa kuwajumuisha wanachama wote. Hamna boksi iliyochukuliwa. Mbona zoezi lilikuwa linaendelea? Hamna boksi iliyochukuliwa. Hapo askari hawasimamii. Wala hamna tatizo.